Asante Mungu kwa sababu wewe uishiye mbinguni unatusikia.
Yes.
Mara tena twaja mbele yako mfalme mwema, tukilishukuru na tukilinua jina lako.
Yes, God. Yes.
Mungu Mwenyezi, nituoka mbere yaku Baba, mbere ni kuhera mehia maitu Ngai.
Yes. Yes. Yes.
Twakuria Ngai ucerere muciĩ wa ciana ciakwa Ngai.
Yes.
Tunayakemea mapepo yaliyotembea huko, ashinde kabisa na watoto wangu waweze kuendelea.
Ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe.
Shaitani ũrĩa macereire Ngai witũ, ũraharagania mũciĩ wao Ngai witũ.
Ishindwe. Ishindwe.
Naomba Mungu wa Israeli kwa sababu wewe unasikia.
Yes.
Mungu mwema, tembea huko na shinda katika jina la Yesu.
Ah. Ishindwe.
Naomba hayo katika jina ya Kristo. Naomba na hata kuamini.
Amina.
Amen. Amen.
Babe, nini mbaya? Babe. Babe. Nini mbaya? Nini mbaya babe? Oh my God. Nini sisi? Babe. Amka. Babe. Nini mbaya? Nini? Are you okay?
Jennifer, ni wewe? Unafanya nini hapa?
Yeah, it's me babe. Ati nafanya nini babe?
Unafanya nini kwangu Jennifer? Ya, unafanya nini kwangu?
Babe.
Ulifikaje hapa? Wewe ni jini, unafanya nini kwangu?
Babe, nini unauliza hivyo? Si tunakuanga na wewe, tunakaanga na wewe huku.
Jennifer, ulifikaje hapa?
Gosh, babe. It's me Jennifer.
Ako wapi Lavenda wangu? Ako wapi Lavenda?
Ati Lavenda. Who is that?
Babe, Lavenda. Lavenda.
Babe, uliachana na huyo.
Sikiza, Jennifer. Nakuambia toka nje ya kwangu.
My goodness.
Toka kwangu Jennifer.
No.
Nasema toka kwangu Jennifer. Toka. Kwenda Jennifer. Jennifer, kwenda kwangu, toka kwangu. Kwenda Jennifer. Toka kwangu, kwenda. Mnyonyaji kumbe amerudi kwangu.
Bag yangu. Nipe bag.
Basi, nakuletea hapa. Subiri hapa nje nakuletea. Wewe jini wewe. Wewe ni jini. Nakuletea bagi yako sasa hivi. Subiri hapa.
Babe, fungulia.
Kaa hapo. Ngoja hapa niletee. Jini.
Please. Fungulie, babe. Babe. Please.
Wewe mwanamke, kwenda kabisa.
Please.
Unafanya nini hapa? Unafanya nini? Kwenda kabisa.
Oh my goodness, babe.
Toka hapa. Enda kabisa.
Please.
Chukua vitu vyako enda.
Please, babe.
Si utoke. Nasema enda. Shetani. Kwenda kabisa. Hama. Kweli kuna mambo ya dunia. Nasema uende. Nitaleta panga hata kukata. Nasema uende. Kwenda kabisa.
Wakati tulikuwa tunaomba, nilikuwa nasikia ndani yangu kitu inakaa inachemka hivi, nasikia roho inatoka. Lakini najua Mungu anaenda kututendea.
Maki, hata hiyo ndio ombi yangu. Ninaona Mungu akitutendea makuu. Hiyo ndio nasikia ndani yangu.
Ni kweli. Ni kweli. Kumbe hata roho wako mwenye alikuwa ndani yako na ndani yangu ilikuwa inapelekana.
Itatufanyia.
Hiyo ndio anangojeanga.
Nasikia kuna honi, wacha niende nikaangalie ni nini.
Lakini chunga, take care my daughter.
Sawa mama.
Sawa.
Ah, mie wewe tena? Hata siwezi taka kuona tena mimi. Umerudia nini huku? Sikutaki. Mama.
Na?
BBM.
Ati
Ah, BM ndio huyo anakuja.
BM tena amefanya kingine.
Ndio huyu.
Tafadhali, tafadhali, simama hapo. Tafadhali. BM, wewe tena. Baada ya kumtesa mtoto wangu umerudi.
Mama.
Tafadhali. Tafadhali nakusihi.
Rudi.
BM, ni wewe tena.
Mama. Mama, nimekuja kuomba msamaha.
Umekuja. Umerudi.
Nimekuja kuomba msamaha mama.
Nini umeona kizuri tena? After kumtesa mtoto wangu vile ulimtesa, unarudi.
Lakini mama, mimi sikujua nikifanya haya.
Wacha kusema ujui.
Kwa nini?
Wewe ndio nani? Uliona vizuri sana nikifukuzwa.
Lavenda mpenzi wangu.
Unasema nini hapa?
Mimi sikujua haya.
Ah, mimi hata sitaki kukuona.
My dear, Lavenda.
Don't call me your dear because I'm not your dear.
BM, tafadhali, ni kwangu.
Ninakupenda Lavenda. Lavenda mama.
Uko kwangu sasa.
Sikiza mama, heri hata nipige magoti kwa sababu mama.
Nakwambia uko kwangu. Kanyanga nje.
Mama, siwache tuzungumze angalau mnisikie kidogo. Wacha niongee kidogo.
Uzungumze nini? Ulikataa kunisikiza. Ulisikiza Jennifer.
Siwache nizungumze kidogo.
Ulisikiza Jennifer.
Pole mtoto wangu.
Ah.
Pole. Enda kwa nyumba.
Mi huyu mambo ya BM sitaki.
Enda kwa nyumba. Enda kwa nyumba.
Mama.
Sema.
Mama, sikiza nikwambie ukweli. Mama, jana nilipokuwa nimekaa.
Ulitaka Jennifer.
Si ati nilitaka Jennifer. Jana nilikuwa nimekaa mahali, nimetulia, yani tumebarizi na yeye.
Ongea tu ukweli.
Pole Lavenda.
Unaona tulikuwa tumetulia mahali na Jennifer. Mimi nilipokuwa tunaendelea na shughuli zetu pale, nikasikia tu mara moja ndani ya moyo wangu, nikaanguka chini.
Shughuli? Ukakatwa.
Nilisikia kama kuna kitu kimenikata, nikaanguka chini.
Kwa hivyo
Mimi nilipoamka pale chini baada ya hiyo kitu ilinipiga, nikamuuliza Jennifer, unafanya nini kwangu? Nikamuuliza ako wapi Lavenda wangu?
Kweli. Kuna Mungu.
Lavenda.
Kuna Mungu. Kweli kuna Mungu na maombi yetu haikupotelea. Asante Mungu kwa kujibu maombi yetu.
maombi yetu imejibiwa mama.
Asante.
Lavenda, nakupenda. Mama.
Asante.
Nakupenda sana pia.
Nakupenda baby. Na napenda pia mtoto wetu.
Karibu.
Mama.
Karibuni kwa nyumba.
Nakupenda pia.
Asante mama kwa kunikubalia. Asante sana.
Ya Mungu asante. Mungu asante kwa kumrejesha bwanangu.
Karibuni.
Babe, tunaenda nyumbani. Babe, tunaenda nyumbani. Tunaenda.
Asante, asante.
Mama, jitayarishe mama. Nikubalie tu niende na Lavenda. Nampenda.
Karibu.
Jitayarishe tuende.
Oh, Lavenda, Lavenda mami ninakupenda. Lavenda, Lavenda mami ninakupenda. Chaguo la moyo wangu ni wewe mami, kipenzi cha moyo wangu ni wewe mami.
Hiyo kitu ameweka.
Lavenda, Lavenda mami ninakupenda.
Na kama sio dawa aliniwekea huyo mwanamke. Kwa sababu upendo ambao nilimpenda ni tofauti kabisa.
Lavenda, Lavenda mami ninakupenda.
Na ilipoisha ni mara hiyo
Mara
Chaguo la
na
moja tu.
moyo wangu ni
akaenda.
Asante.
wewe mami,
Ninafurahi.
Asante kwa another chance.
Kwani mlikuwa mnaomba?
kipenzi cha moyo wangu ni wewe mami.
We, maombi ndio imefanya kazi. Tunamshukuru Mungu.
Huyo Mungu lazima pia mimi nimekumiss sana. Na nimefurahi kwa sababu umerudi.
Okay, asante. Asante kwa kunirudisha juu.
Nakupenda.
Kweli maombi imefanya kazi.
Yeah.
And by the way, babe, ako wapi Soja?
Nani Soja? Soja alienda leave kidogo, nimempea ruhusa. Unajua amekuwa hapa kwa muda mrefu, mchana, usiku.
Ndani ya moyo wangu ni wewe pekee, ndani ya moyo wangu ni wewe pekee. Kurasa za mapenzi zote umezijaza, kurasa za mapenzi zote umezijaza. Mbele na nyuma ni wewe hani, mbele na nyuma ni wewe hani. Daima nitakulinda kama polisi, kamwe sitakuacha wewe uliye mami.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno tumesikia kuhusu neno la Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja, naye huyu mtu alikuwa na wana wawili. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wale wana walipokomaa, mmoja wa wale wana akaambia baba yake, ningetaka baba unipe mali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambia baba yake vile, baba yake akagawanyisha mali, akapea yule kijana. Bwana asifiwe. Nayo neno la Mungu linasema alipopewa mali yake, yule kijana alienda nchi ya ugeni. Haleluya. Na alipoenda nchi ya ugeni, akaenda kujistarehesha na ile mali yake, akaenda kukaa jinsi alivyokuwa anataka, na ili aweze kula mali yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipomaliza ile mali, maandiko yanasema ya kwamba alienda akawa mtu mwenye shida, shida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ikamsukuma, na aliposukumwa na shida akawa mtu bure, maana alikuwa kwenye nchi ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nini? Ilifika mahali akakosa hadi. Anasema alipatana na rafiki ambaye alimchukua na kumupa kazi ya kufuga nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopewa kazi pia maandiko yanasema vizuri, akatamani. Wengi husema ya kwamba akala chakula pamoja na nguruwe. Hapana, jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kukaa kadri na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye anaweza kubadilisha maisha yako. Mungu ndiye hupokea walio wapotovu na kuleta katika wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuinua. Haleluya. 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 Mungu azidi kuinua. Upotovu. Upotovu hufanya mambo na kuharibika. Upotovu hupotesha watu. Upotovu huleta mambo yasiyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Upotovu ndicho chanzo cha kutojua hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa, inua mkono juu. Kama umebarikiwa, inua mkono juu. Bwana awabariki sana. Haleluya. Kwa wakati huu, Bwana Yesu asifiwe. Labda umekuwa kwenye shida nyingi, labda umekuwa ukisukumwa na mambo, umetoka katika njia za Bwana, unasukumwa na mambo za anasa za dunia. Wengine huenda hata kwa waganga, wengine hufanya ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Labda uko mahali pale, ungetaka kumpokea Bwana Yesu, ungetaka Bwana akubadilishie maisha yako, ungetaka Bwana akufanye kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na uko mahali hapa, ni vizuri uje mahali hapa. Haleluya! Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo ndiye Bwana ambaye tunayeomba, Bwana aliye hai, Bwana ambaye hawezi acha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanayemkimbilia Bwana, naye Mungu huwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Habari yako? Bwana asifiwe.
Amen.
Ningetaka utusalimie kwanza, ama na pia utupe majina yako, na ili tujue jinsi unavyotaka wewe. Amen. Pigeni Bwana makofi mazuri.
Jambo lenu.
Hapo nawasalimia nyote, hamjambo.
Hatujambo. Hatujambo.
Mimi najulikana kama Busy Marine au BM, hivyo ndivyo watu huwa wananiita. Mchungaji amehubiri, nikaona nikasikia kweli nimeguswa, kwa sababu nimekuwa nikipitia shida nyingi za maisha. Na kweli neno ambalo amenihubiri limeniguza sana, ndiposa nikaona nimpe Yesu maisha yangu siku ya leo.
Wapi makofi mazuri? Asante sana. Ni heri huyu ambaye amemkimbilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tumpokee kwa Bwana na hili Baba wa mbinguni akaweze kumbadilishia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, piga magoti mahali hapa na hili tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shika hii microphone.
Amen.
Ningetaka tuombee huyu ndugu na hili akaweze kupokea maisha ya Bwana. Baba akaweze kumbadilishia maisha, akamupa maisha mapya katika jina la Yesu. Ningetaka urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimenyenyekea mikononi mwako Bwana, kwa vile ninajua ya kwamba Jehova
Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimenyenyekea mikononi mwako, kwa vile nimejua Yehova
unaenda kubadilisha maisha yangu, unaenda kunifanya kiumbe kipya,
unaenda kubadilisha maisha yangu, unaenda kunifanya kiumbe kipya,
nawe nitakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu.
nami nitakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu.
Ningetaka tuombe pamoja na huyu ndugu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, naja mbele zako adhuhuri ya leo Bwana, ninalinua jina lako Jehova Jire, maana wasema ya kwamba huchoki kuitwa na watu wako. Tazama, ni mwenye dhambi amenyenyekea mikononi mwako, na ili Baba ukabadilisha maisha yake,